Kama mjamzito unaweza kupata uchungu ambao si halisi, ambao kitaalamu watu tunaita forced labor, endapo kama mimba haijakomaa. Na inawezekana umekuwa ukipata maumivu ya kubana na kuachia sehemu ya chini ya tumbo, na umekuwa na wasiwasi kwamba inawezekana hii ikawa ni uchungu halisia au uchungu usio halisia ambao tunaita forced labor, au kwa jina lingine tunaita Braxton Hicks contraction. Inawezekana mimba yako labda ina wiki 32, wiki 33, wiki 34 na umekuwa na wasiwasi sana. Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Mmoja mfuatiliaji wangu aliniuliza swali, anasema habari dokta, mimi naumwa tumbo kuzunguka kiuno hadi mgongo, maumivu yanakuja then yanaondoka siku nzima, ila ute sina. Mimba yangu mara ya mwisho nimepima ultrasound tarehe 30 mwezi wa 4, nimeambiwa mimba ina wiki 35. Je, ni uchungu wa mwanzoni? Maana ndio mimba yangu ya kwanza. Kwa hiyo unaona kwamba anapata maumivu na mimba yake imeonyesha kwamba ana wiki 35. Kwa hiyo amekuwa na wasiwasi. Kwa hiyo inawezekana ulikuwa na maswali kwamba je, huu uchungu ni halisia au si uchungu halisia, ambao tunaita false labor au kwa jina lingine tunaita Braxton Hicks contraction. Braxton Hicks contraction ni maumivu ya kubana kuachia ambayo hayana mpangilio, ambayo hutokea kwa mama mjamzito, na yanaweza katokea miezi mitatu ya mwanzoni, miezi mitatu ya katikati na miezi mitatu ya mwishoni. Lakini mara nyingi huwa yanatokea miezi mitatu ya katikati na miezi mitatu ya mwishoni. Maana mimba inapokuwa na wiki labda 14, 15, 16 au 27, 28 au 35, maumivu haya yanaweza kutokea kwa mama mjamzito, haswa anayepata mimba kwa mara ya kwanza au mjamzito ambaye ana mimba kwa mara ya kwanza. Yeye anaweza kupata dalili ambazo za maumivu ya tumbo ambayo tunasema kwamba ni uchungu ambao si halisia au forced labor, wiki mbili kabla ya kuweza kujifungua au kabla ya tarehe ya matarajio au wiki tatu kabla. Lakini ukilinganisha na mama ambaye labda mimba yake ya pili, ya tatu, ya nne, yeye anaweza kupata dalili za uchungu ambao si halisia ambao tunaita forced labor, inawezekana siku chache kabla ya kuweza kupata uchungu halisia au kabla ya kuweza kujifungua. Maumivu haya yanakuwa hayana mpangilio maalum na kuna sababu nyingi ambazo zinaweza kupelekea, haswa miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito. Jambo la kwanza kabisa ni kushuka kwa mtoto. Mtoto anapokuwa anashuka anatanua ile sehemu ya chini ya mji wa uzazi, lakini vile vile na mlango wa uzazi kwa upande wa ndani. Matokeo yake kule kutanuka kwake, mama anaweza kaanza kupata maumivu katika vipindi fulani fulani katika kipindi cha ujauzito, haswa miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito, haswa mimba inapokuwa na wiki 32 kwenda juu. Lakini vile vile mama anaweza kapata maumivu haya kwa sababu unapotanuka ile sehemu ya chini ya mji wa uzazi, lakini vile vile na mlango wa uzazi, huwa inaweza kabana sehemu ya mifumo ya fahamu katika nyonga, na matokeo yake mama akawa anapata maumivu. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza kawa sio maumivu ya kubana na kuachia, lakini unakuwa hauko comfortable na unapata maumivu ambayo yanakuwa hayana mpangilio, na ukahisi kwamba je, inawezekana ni uchungu au ni dalili za mwanzo wa uchungu, kumbe ni uchungu sio sahihi, au tunasema kwamba uchungu ambao si halisia, au tunaita false labor au Braxton Hicks contraction. Lakini sababu nyingine inawezekana ni jinsi unavyoishi, kwa maana kwamba inawezekana haukojoi, kibofu chako kikiwa kimejaa mkojo, inawezekana haunywi maji ya kutosha, inawezekana ulikuwa unafanya kazi ngumu, labda unachota maji au unafanya mazoezi. Haya yanaweza kuchangia, lakini vile vile kufanya tendo la ndoa yanaweza kuchangia mama akapata maumivu ya kubana kuachia, tunaita Braxton Hicks contraction, au wakati mwingine tunaita uchungu usio halisia au forced labor katika kipindi chako cha ujauzito, haswa mimba inapokuwa miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito wako, mimba inapokuwa na wiki 32, wiki 33, 4, 5, wiki 36 na kabla ya muda halisia wa kuweza kujifungua au kabla ya uchungu halisia. Kwa hiyo hii inaweza ikatokea kwa mama mjamzito kutokana na sababu ambazo nimeweza kutaja kwamba kutokana na mtoto kuweza kushuka kwenye mji wa uzazi kwenda kwenye nyonga, lakini vile vile sababu nyingine ambazo unaweza kuzifanya kutokana na matendo yako ambayo unafanya katika kipindi chako cha ujauzito. Sasa basi, kuna mambo ambayo natamani uweze kujua na yatakusaidia kuweza kutofautisha kati ya uchungu usio halisia, kwa maana kwamba ni forced labor, na uchungu ambao ni halisia. Sifa za uchungu ambao si halisia au forced labor. Sifa ya kwanza kabisa, huwa unapata maumivu. Yanaweza kama maumivu ya kubana na kuachia, yapo sehemu ya mbele ya tumbo. Japokuwa tumeona kwa mtu ambaye aliuliza swali kwamba maumivu yale alipata ya kubana na kuachia yanazunguka mpaka mgongoni. Sasa maumivu ya uchungu ambao si halisia yanakuwa mara nyingi yapo sehemu ya mbele ya tumbo, yanabana na kuachia sehemu ya mbele ya tumbo, hayazunguki kwenda nyuma kwa mgongoni au kwa nyuma ya kiuno, au wakati mwingine hayaendi kwenye sehemu za mapaja kama uchungu ambao ni halisia. Lakini vile vile maumivu haya yanakuwa hayana mpangilio. Ile labda yanatokea, unakuta ndani ya saa moja yametokea mara moja, baadaye yamekuja umekaa masaa mawili yametokea, baadaye yamekaa masaa matatu, au wakati mwingine yanapoa kabisa, yanakuja kutokea kesho kutwa. Kwa hiyo yanakuwa hayana mpangilio, lakini vile vile kubana kwake yanakuwa hayana muda maalum, na hii inawezekana kwamba ni uchungu ambao si halisia. Lakini vile vile maumivu haya unapokuwa unabadilisha upande, kwa mfano unakuta maumivu labda yalikuwa yamezidi wakati ukiwa unatembea, ulikuwa unafanya mazoezi, ukipumzika maumivu yanapungua, au ukitumia dawa za maumivu maumivu yanapungua, au kama ulikuwa umelala upande wa kulia ukilalia upande wa kushoto Maumivu yanapungua. Lakini vile vile maumivu haya hayaambatani na mabadiliko ya mlango wa uzazi, kwa maana kwamba mlango wa uzazi hautanuki. Lakini vile vile utakuta kwamba hautokwi na ule ute ambao tunaita show, ambao unakuwa umechanganywa na rangi ya pinki au unakuwa na rangi ya pinki au rangi nyekundu, kwa maana kwamba tayari mlango wa uzazi umeshaanza kufunguka endapo kama ni uchungu halisia. Kwa hiyo uchungu ambao si halisia unakuta kwamba hiyo hali ya kutoka ute wa rangi ya pinki unakuwa haipo, lakini vile vile unakuta mama hautokwi na maji. Kwa hiyo unakuta unapata tu maumivu, hautoki maji ukeni, kwa maana kwamba labda chupa imepasuka, unakuta chupa yako haijapasuka. Hiyo ni sifa kubwa ya uchungu ambao si halisia. Lakini vile maumivu haya unakuta kwa wakati mwingine mama unaweza kuwa unapata tu maumivu ya kiuno, lakini ni kwamba tumbo halibani wala kuachia. Ukiona dalili hizo ujue kabisa kwamba huo ni uchungu usio halisia ambao kitaalamu tunaita false labor. Uchungu ambao si halisia ni mojawapo ya vitu ambavyo vinakupa taarifa kwamba uchungu halisia utakuja muda fulani katika kipindi ambacho kinafuata. Kwa uchungu ambao ni halisia au tunaita true labor, yani uchungu ambao mama mjamzito anataka kuweza kupata, iwe ni wa mwanzoni au ni uchungu wa mwishoni, lakini uchungu halisia huwa unakuwa na sifa kubwa kama tano hivi ambao niliweza kuzungumzia kwa mojawapo ya video. Unaweza ku click suggestion hapo juu ukasikiza video, lakini nitaelezea kwa ufupi, kwa maana kwamba dalili ya kwanza kabisa utakuwa unapata maumivu ya kubana na kuachia sehemu ya chini ya tumbo ambayo yatakuwa yanazunguka mpaka mgongoni na wakati mwingine anaenda mpaka kwenye mapaja. Lakini vile vile maumivu haya huwa yanaambatana na mabadiliko ya mlango wa uzazi, kwa maana kwamba mlango wa uzazi utaanza kutanuka na mwisho wa siku unapotanuka basi ile mucus plug huwa inatoka na ute huu unatoka ukiwa una rangi ya pinki au rangi nyekundu ambao kitaalamu tunaita show. Lakini vile vile mama atakuwa anapata maumivu ambayo kadiri muda unavyozidi kwenda yanazidi kuongezeka na mwisho wa siku ile kujirudia rudia kwake kunaongezeka kadiri muda unavyozidi kwenda. Lakini vile vile mama anaweza kaambatana na kupasuka kwa chupa au kufanyika kwa maji kwenye kile kitangulizi cha mtoto. Kwa hiyo unakuta kwamba kile kitangulizi cha mtoto kwa sehemu ya mbele kunakuwa na maji ambayo yametengenezwa, na wakati mwingine anaweza kapasuka na akaambatana na kutokwa maji. Na maumivu hayatapoa kwa kutumia dawa, yani hata ubadilishe upande, ukikaa, usimame, maumivu hayapoi, na mwisho wa siku yanazidi kuongezeka kadiri muda unavyozidi kwenda. Ukiona hivyo ni vema kuweza kwenda hospitali, hasa ukiona kwamba maumivu ya kubana kuachia yanarudia kila baada ya dakika 5 zaidi ya risali moja, ni vema kuhakikisha kwamba unaenda hospitali, au kama una mawasiliano na mkunga wako uweze kuwasiliana nao akupe maelekezo ambayo yanafuata, kwa sababu ukichelewa inaweza ikatokea changamoto ya kwamba unaweza kujifungulia njiani au ukajifungulia nyumbani, kitu ambacho kibaya, maana utakuwa hujapata usaidizi wa mtu ambaye ni mtaalamu wakati wa kuweza kujifungua au wakati wa uchungu wako katika kipindi chako cha kuweza kujifungua. Unapoona kwamba umekuwa na uchungu usio halisia au tunaita false labor, ni mojawapo ya vitu ambavyo vinakupa taarifa kwamba uchungu halisia utakuja muda si mrefu hapo mbeleni. Kuna mambo makubwa matatu ambayo huwa yanatokea. Kama ni mimba yako ya kwanza, zinatokea wiki 2 kabla ya uchungu halisia au wiki 3 kabla ya uchungu halisia, na kama mimba yako labda ni ya pili, ya tatu, ya nne, huwa zinatokea siku chache, inawezekana siku 5, siku 7 au siku 2 kabla ya uchungu halisia kuweza kuanza, ambayo yanaweza kukupa taarifa au kama alarm kwamba uchungu halisia utakuja muda mfupi baadaye katika kipindi chako cha ujauzito. Sifa hizo ziko tatu. Sifa ya kwanza kabisa ni mtoto kuweza kushuka. Kwa hiyo unakuta kwamba kama ulikuwa unapata shida ile ya kupumua kwa sababu mtoto alikuwa amejaa pale tumboni na anasukuma yule msuli wa upumuaji ambao tunaita diaphragm, unakuta mtoto ameanza kushuka, kitendo ambacho kitaalamu kinaitwa lightening. Kwa hiyo mtoto atatoka sehemu ya juu ya tumbo na kwenda sehemu ya nyonga au kwenye nyonga halisia. Mwisho wa siku mtoto anaposhuka chini, utaanza kuona kwamba ile shida ya kupumua inapungua, na mwisho wa siku hali ya kukojoa mara kwa mara inaongezeka, kwa maana kwamba kibofu kinakuwa kimesukumwa na mji wa uzazi kwa sababu mtoto anakuwa ameshuka. Ukiona dalili hiyo, ni vyema kuhakikisha kwamba unakuwa makini na unajua kwamba tayari na kuwa taarifa kwamba uchungu halisia utakuja. Na mara nyingi huwa inatokea mimba inapokuwa na wiki 32 kwenda juu. Lakini vile vile sifa ya pili ni mabadiliko ya mlango wa uzazi. Mlango wa uzazi mara nyingi huwa unakuwa ni mgumu, unaanza kuwa laini, kwa maana kwamba unakuwa soft na unaweza kuanza kutanuka, na wakati mwingine unaweza kuanza kutokwa na ute mwepesi ambao unatoka au ute mzito katika kipindi chako ambacho unaelekea kupata uchungu halisia. Unakuta mimba imekomaa, lakini umeshaanza kuona dalili ya kwamba kuna ute unatoka ukeni na vile vile mtoto ameshuka. Hiyo inaweza kaashiria kwamba wewe unakoelekea unaweza kujifungua wiki 2 3, kama mimba yako ni ya kwanza, au siku chache kama mimba yako ni ya pili, ya tatu, ya nne au ya tano. Sifa nyingine ya tatu ambayo utaipata ndio huu uchungu ambao tunasema kwamba ni uchungu usiohalisia au tunaita false labor. Kama nilivyosema, utapata maumivu ya tumbo, wakati mwingine anaweza kawa sio ya kubana na kuachia. Hata kama yatakuwa ya kubana na kuachia, basi yatakuwa hayazunguki kwenda mgongoni. Wakati mwingine anaweza kawa yanazunguka kwenda mgongoni, ila hayaambatani na zile dalili za uchungu halisia, kwa maana kwamba chupa haijapasuka au hautoki na ute ule wa shoo au maumivu Mpangilio maalum, kwa maana kwamba yanakuja baada ya muda fulani yanatulia, kama huyu mwenzetu aliyeweza kutuuliza, japokuwa yalikuwa yanazunguka mpaka mgongoni au kwenye kiuno, lakini mwisho wa siku yalikuja kutulia baada ya muda fulani na yaongezeke kadiri muda unavyozidi kwenda. Utakuta kwamba zile sifa za uchungu halisia hazipo. Kwa hiyo ujue kwamba muda mchache au ndani ya wiki 2 au 3 unaweza kuja kupata uchungu halisia na unaweza kujifungua mwanao. Inawezekana unajiuliza maswali kwamba mambo gani uweze kufanya ili uweze kupunguza uchungu ambao si halisia au tunaita forced labor, maumivu ambayo unaweza kupata katika kipindi chako cha ujauzito, hasa mimba ikiwa na miezi 3 ya katikati au miezi 3 ya mwishoni. Jambo la kwanza ambalo unaweza kufanya ni kunywa maji ya kutosha. Unywe lita 2 mpaka lita 2.5 kila siku. Uhakikishe kwamba unapata maji ya kutosha, kwa sababu unapokuwa na ukavu wa mwili inaweza kuchangia kuwa na maumivu ya haya ambayo unaweza kupata ambao ni uchungu ambao si halisia. Lakini vile vile kibofu chako kinapojaa mkojo ni vyema kuweza kukojoa na usibane mkojo, kwa sababu unapobana mkojo kibofu kinapokuwa kimejaa inaweza kupelekea changamoto. Lakini vile vile kama ulikuwa unatembea tembea, ulikuwa unafanya mazoezi ya kutembea tembea, basi ukaanza kuona maumivu haya ambayo unapata ya kubana kuachia, uchungu usio wa halisia, basi ni vyema kuhakikisha kwamba unapata muda wa kuweza kupumzika. Kama ulikuwa umelalia upande fulani, unaweza kubadilisha upande kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Mara nyingi huwa hatutibu au hatutoi dawa za kuweza kupunguza maumivu haya ya uchungu usio halisia au Braxton Hicks contraction. Mara nyingi huwa yanaweza kuja kupungua yenyewe. Yanaweza kaanza kipindi fulani na baada ya muda fulani yanapungua. Lakini ukiona yanaendelea kuongezeka, ni vyema kuweza kwenda hospitali kwa ajili ya kufanyia uchunguzi na kuweza kufanyia matibabu. Sasa inawezekana unapata dalili hizi na hujaona kabisa zile sifa za uchungu halisia au true labor, lakini kuna mambo ukiyakuta ni vyema kuweza kwenda hospitali. Jambo la kwanza kabisa, ukiona maumivu yanakazana, yaani hata kama yanatokea kipindi fulani ila yanakazana, yanakuwa ya nguvu zaidi, yanazunguka nyuma. Kwa mfano kama huyu mwenzetu aliyotuuliza hili swali kwamba ana mimba ya wiki 35, yanazunguka mpaka nyuma, ya kubana na kuachia, japokuwa muda mwingine yanaachia, lakini ni vyema kuhakikisha kwamba unaenda hospitali kwa ajili ya kuhakikishiwa kwamba ni hali ya kawaida au ni changamoto. Lakini vivyo jambo lingine, ukiona unatokwa damu ukeni, ukiona kwamba maumivu hayo unapata halafu unatokwa na matone ya damu nyepesi au unatokwa na damu, ni vyema kuhakikisha kwamba unaenda hospitali. Lakini vile vile ukiona unatokwa na maji, labda yanatoka kidogo kidogo au chupa imepasuka inatoka mengi, ni vyema kwenda hospitali hata kama mimba haijakomaa, kwa maana kwamba haina wiki labda 37, haina wiki 38, labda ina wiki 32 au hata kama ina wiki 26, ni vyema kuhakikisha kwamba unaenda hospitali haraka sana. Lakini vile vile ukiona unapata maumivu haya yanaambatana na dalili nyingine za hatari kama homa na dalili nyingine labda kutapika sana, lakini vile vile kuharisha, ni vyema kuhakikisha kwamba unaenda hospitali kwa ajili unafanyiwa uchunguzi. Mwisho kabisa, hata kama unaona kwamba hauna hizi dalili zingine zote, maumivu yapo ya kubana kuachia, hata kama yazunguki nyuma au inawezekana yanazunguka nyuma, ila ukiona kwamba kati ya maumivu moja, yani kubana na kuachia mara moja mpaka mara nyingine inakaa muda wa dakika 5, yani kila baada ya dakika 5 unapata maumivu ya kubana na kuachia, kila baada ya dakika 5 maumivu ya kubana na kuachia. Yakitokea hivyo zaidi ya lisali moja, ni vema kuhakikisha kwamba unaenda hospitali, kwa sababu inaweza ikawa inaashiria kwamba uchungu halisia umeshaanza, japokuwa mwanzoni ulikuwa ni uchungu ambao si halisia, kwa sababu kuna wakati uchungu unaweza kuanza kama sio halisia na mwisho wa siku kakazana na ukaja kuwa uchungu wa halisia. Mara nyingi Braxton Hicks contraction zinaweza kapelekea uchungu wa halisia hata kama mimba yako haijaweza kukomaa. Kwa hiyo ukiona na wasiwasi kwamba maumivu yamekuwa yanaongezeka kadiri muda unavyozidi kwenda, ni vyema kuhakikisha kwamba unaenda hospitali. Sasa inawezekana unajiuliza swali kwamba uchungu halisia huwa unakuwa na dalili zipi? Unahitaji kuweza kujifunza zaidi, unaweza ku-click suggestion hiyo hapo ukasikiza video kuhusiana na uchungu halisia, uwe ni uchungu wa mwanzoni au uchungu wa mwishoni, haswa uchungu wa mwishoni ambao mama anaelekea kabisa kuweza kujifungua mwanae. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.